Jambo la kwanza, unapoingia msikitini siku ya Ijumaa, ndugu yangu, si kama swala zingine. Wala swalati aljumaa sio kama swala zingine. Swala zingine unapoingia msikitini huko inaadhiniwa, itabidi mwanzo ungojee mpaka adhana ishe. Umeingia msikitini inaadhiniwa salati alfajri, inaadhiniwa salati dhuhuri, inaadhiniwa salati asri, salati almaghrib, salati alisha, itabidi ungoje mpaka adhana ishe ndo uswali swala yako ya sunna. Lakini salati aljumaa unapoingia msikitini na khatibu ashapanda juu ya mimbar na inaadhiniwa pale, usingojee mpaka adhana ishe. Utasimama, utaswali na adhana inaendelea. Khatibu yuko juu ya mimbar tayari, adhana inaendelea, utaswali tahiyatul masjid. Ikimalizika adhana, wewe pia umeshamaliza sunna yako, umekwenda umekaa unasikiza khutba, kwa sababu kusikiza khutba ni wajibu, umefahamu? Na kusikiza adhana ni sunnatin muakkada, hapo ndo mahali. Lakini katika swala zingine ni lazima usikize muadhini uswali mwanzo, umeona eh? Ungoje mpaka uitikie adhana, ulete dua baada ya adhana. Kwa nini uitikie adhana katika swala zingine? Kwa sababu namna faida yake ilivyokuwa kubwa. Itikie adhana, anaposema Allahu akbar Allahu akbar, wewe pia rudia Allahu akbar Allahu akbar. Anapofika pale hayya ala sala na hayya ala falah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Kisha akimaliza unasoma dua baada ya adhana, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma as-salati al-qa'ima ati Muhammadin alwasila walfadila wadarajati ar-rafi'a wab'athhu maqaman mahmudan allati wa'adta. Hii dua ukiisoma baada ya adhana, Mtume wa sallam anasema halat lahu shafaati yawm al-qiyama, ni halali huyu bwana aliomba hii dua na kuitikia adhana, maombezi yangu mimi kwake yeye siku ya kiyama. Maana yake ni halali Mtume kukuombea wewe. Wewe fikiri ndugu yangu faida ya adhana. Leo adhana inaadhiniwa, watu wanasikiza habari, mtu anaendelea na mazungumzo yake, ana mkutano anaendelea. Ndio Abdullah ibn Umar anasema wakati wetu ilikuwa tunasikiza adhana kama tunavyosikiza Qur'an. Inapoadhiniwa kila kitu inatakana isimame. Lakini siku ya Ijumaa umeingia msikitini, khatibu yuko juu ya mimbar inaadhiniwa, usingojee mpaka adhana ishe. Swali raka mbili haraka haraka ili uwahi kusikiza khutba, kwa sababu kusikiza khutba ni wajibu na kusikiza adhana ni katika sunna.